Matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na katika siku ya leo tumekuandalia makala ambapo tutaiangazia michuano ya mataifa ya Afrika AFCON 2023, majina ya utani ya timu zilizoshiriki almaarufu nicknames. Na safari yetu kwa siku ya leo tutapasua mawimbi hadi katika taifa la Afrika Magharibi ambapo ulimwengu wa michezo macho yetu yatakuwa huko kuanzia Januari 13 hadi Februari 11 mwaka huu 2024 katika taifa la Ivory Coast kwenye kinyang'anyiro cha kombe hilo la mataifa ya Afrika AFCON 2023. Na katika makala hii tutakujuza moja kwa moja majina ya utani nicknames yanayotumika kuwatisha wapinzani kwa mataifa yote 24 ambayo yanashiriki kipute hicho kikubwa barani Afrika. Tutaianza safari yetu na taifa la kwanza Algeria, liitwalo Desert Foxes kwa kimombo, na tafsiri yake ikiwa ni mbweha wa jangwani. Jina hili uongozi wa taifa hilo ulilipitisha litumike kuwatisha wapinzani wanapocheza nao. Mbweha hao wapo wengi sana nchini humo na ni wakubwa kiumbo na wana masikio makubwa. Walipitisha jina hilo kwa ajili ya kuwatisha wapinzani pale wanapocheza nao. Taifa la pili ni Angola, Black Antelope, tafsiri yake ikiwa ni swala weusi au swala mweusi. Mnyama huyo anatumika kama alama ya taifa hilo la Angola na ndiye mnyama wa kwanza kupewa ulinzi wa kisheria wakati wa taifa hilo likipata uhuru mwaka 1975. Mnyama huyo amekuwa akitumika kama ngao ya kuwatisha wapinzani wanapocheza nao. Na taifa la tatu ni Burkina Faso, The Stallions, jina la Kiingereza likiitwa hivyo likiwa na tafsiri ya farasi dume ambaye hajahasiwa. Na taifa la nne ni Kameruni, The Indomitable Lions, tafsiri yake ikiwa ni simba wasiopigika. Lakini pia mnyama huyo anatumika kama nembo kwa taifa hilo la Kameruni. Taifa la tano ni Cape Verde, Blue Sharks, hawa wakiwa ni papa wa blue. Nadhani mnaelewa mambo ya papa baharini, huwa ni aina ya samaki ambao ni wakorofi sana na wakubwa. Na taifa la sita ni DR Congo, hawa ni chui. Nadhani mnaelewa mambo ya chui, ni mnyama mwenye kasi na mkali. Taifa la saba ni Misri au Egypt, hawa nickname yao ni Farao. Hawa walikuwa viongozi wa kale wa Misri na waliishi kwenye majumba ya kale yenye mfanano wa pyramids. Na taifa hili ndio wawakilishi wa kwanza wa kwenye kombe la dunia mwaka 1934 na ndio taifa kinara kwa kushinda taji hili la AFCON mara nyingi. Pia Misri ndio taifa lenye hadhi ya juu kisoka katika bara hili la Afrika. Taifa la nane ni Equatorial Guinea. Hawa kwa kimombo nickname yao ni National Lightning, tafsiri yake kwa Kiswahili ikiwa ni umeme wa taifa, ule mwanga mkali unaozalishwa. Wameamua kutumia neno hilo kuwatisha wapinzani. Taifa la tisa ni Gambia. Hawa wanajiita the Scorpion, kwa Kiswahili tafsiri yake ni nge. Nadhani tunaelewa maumivu ya kung'atwa na mdudu huyo. Na taifa la 10 ni Ghana, Black Star, nyota nyeusi. Je, uliwahi kuiona au kutafakari nyota nyeusi na ipo angani? Ni zaidi ya kusisimka na kuogopa kuhusu nyota hiyo nyeusi. Neno Black Star lilianzishwa na kiongozi wa mapinduzi Bwana Marcus Garvey karne ya 20 alipoongoza Waafrika weusi waliokuwa Marekani warudi nyumbani kwao Afrika. Na nyota hiyo nyeusi pia ipo kwenye bendera ya Ghana ikiwakilisha uhuru, fahari ya kuwa Mwafrika na uwezo wa ngozi nyeusi katika mambo mbalimbali ya kijamii. Na taifa la 11 ni Guinea. Hawa ndio wanajiita tembo wa taifa.
Tembo nadhani tunaelewa varangati lake, na vipi akiwa ni tembo wa taifa, ana ukubwa gani na mbinu gani za kumwangusha adui au mpinzani. Taifa la 12 ni Guinea Bissau. Hawa jina lao la utani wanajiita mbwa mwitu wa Kiafrika. Nadhani wanajulikana jinsi walivyo wakali na walivyo na ushirikiano waonapo kitoweo katika macho yao. Na taifa la 13 ni Ivory Coast. Hawa wanajiita tembo. Kiasili jina hili linatokana na taifa hilo miaka ya nyuma lilikuwa likifanya biashara ya usafirishaji wa pembe za ndovu barani Afrika, na ndio ilikuwa taifa kinara katika biashara hiyo. Ndio maana tafsiri ya Ivory ni pembe na Coast ni pwani, hivyo ukiliunganisha ni pembe za pwani kutoka ukanda huo wa Ivory Coast. Na taifa la 14 ni Mali. Hawa wakijiita tai, ni ndege wakubwa na wataalamu wa kuwinda kitoweo. Taifa la 15 ni Mauritania, simba wa Chinguetti. Chinguetti maana yake ilikuwa ni kituo maarufu cha biashara huko Mauritania ya kaskazini, na kwa sasa taifa hilo la Mauritania likiwa halina simba tena. Simba hao walitawanywa maeneo ya jangwani na wakapotelea huko. Na taifa la 16 ni Morocco, simba wa Atlas au unaweza kuwaita simba wa Barbar kwa jina lingine. Ni aina ya simba ambao walikuwa wakiishi Morocco na kupotea katikati ya miaka ya 1960. Kwa hiyo kutokana na ukali wa simba hao, jina hilo likapitishwa kama jina lao la utani. Na taifa la 17 ni Msumbiji. Hao wanajiita Black Mambas. Tafsiri yake kwa Kiswahili ikiwa ni nyoka aina ya koboko. Ni aina ya nyoka mwenye sumu kali na wenye kasi kubwa ya kukimbia. Kwa hiyo wanamsumbiji walipitisha jina hilo kumtisha mpinzani yeyote atakayekuwa anacheza dhidi yao. Na taifa la 18 ni Namibia. Hao wanajiita shujaa jasiri, mtu mwenye kujiamini anapotaka kukabiliana na jambo fulani. Na taifa la 19 ni Nigeria. Hao wanajiita Super Eagles. Tafsiri yake kwa Kiswahili ni tai bora. Tabia yao tai ni aina ya ndege wenye ujasiri mkubwa na ushujaa na wasiokata tamaa. Na taifa la 20 ni Senegal, simba wa Teranga. Neno Teranga maana yake ni ukarimu na linatokana na lugha ya huko Senegal ya Kilingua Franca, ambapo limeunda neno zima la simba wakarimu, lakini wanapokuwa wanalinda himaya yao huwa ni wakali sana. Na taifa la 21 ni Afrika Kusini, Bafana Bafana. Ni neno la lugha ya Kizulu lenye maana ya wanaume wanaume, ambapo maana yake kitafsiri ni kuwatia moyo wa upambanaji kiwanjani, nendeni wanaume, nendeni wanaume, kapambaneni. Na taifa la 22 ni Tanzania, Taifa Star, au unaweza kaita nyota ya taifa. Je, wapinzani wanafahamu kuhusu nyota hiyo ya taifa? Ina rangi gani na ina ukubwa gani na mwanga wake unamulika kwa ukubwa upi hadi wapinzani wasio wanauona mpinzani? Haya bana, let's go vijana wa Mama Samia katika kipute hicho cha AFCON ya 2023. Na taifa la 23 ni Tunisia, Eagles of Carthage. Tafsiri yake ikiwa ni tai waliokuwa wanaishi maeneo ya mji wa pwani ya Carthage na walizaliana kwa kiwango kikubwa, hivyo Tunisia ikapitisha jina hilo kama tai wa Carthage. Na taifa la 24 na la mwisho katika makala yetu ya siku ya leo ni Zambia. Chipolopolo ndo likiwa jina lao la utani, ikiwa ni lugha ya huko nchini Zambia, ila kwa kimombo wakitupa tafsiri hii kwamba ni the copper bullet, ikiwa ni tafsiri yake ikiwa ni risasi yenye rangi nyekundu na ya brown, ambapo ikikupata ina maana inakuchana chana na kukugaragaza. Hiyo ndo tafsiri ambayo wana Zambia waliipitisha kumtisha mpinzani. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo.
Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo usisahau kusubscribe chaneli yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani. Asanteni.